Makame, tuambie umeutazama mchezo dakika zote 90. Wewe kama shabiki wa timu ya taifa ya Tanzania ukiwa ni miongoni mwa Watanzania kwa ujumla na wewe ni shabiki mkubwa wa soka, tuambie kwanza kwa namna wewe kama wewe kwanza kwa upande wako ulivyotazama mchezo.
Mimi mchezo nimeutazama vizuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, na nilichogundua ni kwamba mechi ilikuwa ngumu. Tulizidiana maarifa sisi na Ethiopia. Ethiopia sio timu mbaya, ni timu nzuri ambayo leo wametumiliki sana eneo la kiungo, lakini tukaja tukabadilika kipindi cha pili, tumeweza kucheza mpira, tumetengeneza nafasi lakini hatujazitumia. Kwa hiyo naona timu haijacheza vibaya, imecheza vizuri. Tulichokosa leo ni bahati. Light kama leo tungekuwa na bahati, manake tungeweza kushinda hata magoli mawili au matatu. Wachezaji wamepambana, wamecheza vizuri.
Kwa mfano kama nafasi gani? Kwa sababu mtazamaji anakuangalia nafasi gani hizo?
Mimi nimeona kwa sababu unajua sisi wengine hatusubiri mpaka mtu abaki na kipa. Kuna zile move za mpira ambazo zilikuwa zinatengenezwa na Edin Balua anakimbia, Clement Mzize alikuwa anapewa anachomoka. Unaona kabisa kwamba umakini wa Ethiopia ndio umefanya leo tushindwe kuscore goal. Lakini sisi tunasema kama tunaweza kuscore tukiwa away. Tulimfunga Zambia timu hii hii, tuliweza kumfunga Zambia nyumbani kwao. Watu wote hawakuamini, watu walijua tunakwenda kupoteza dhidi ya kina Daka, kina Clatous Chota Chama, wakina Kennedy Musonda, lakini tukaweza kuwafunga. Kumbuka Zambia ndo tulisulu nao kule AFCON. Tulicheza nao kule Korogona, no, ilikuwa San Pedro. San Pedro tuliweza kutoka nao. Yeah, San Pedro tuliweza kutoka nao suluhu ya sare ya 1-1, lakini tukaja kurudiana kwao huku tukaweza kuwafunga goli 1-0 ambalo sisi lilitupa pointi 3. Kwa hiyo nadhani leo kilichotokea ni kwamba kama tunavyoshindaga away na sisi leo tumeweza kupoteza pointi 2 away. Lakini hizi pointi sisi, pointi moja ilikuwa ni muhimu sana kwetu kwa sababu eli nusu shari kuliko shari kamili. Tumeweza kupata pointi moja ambayo ni muhimu, na hii pointi ndo naamini itatupeleka sisi AFCON 2025 Morocco.
Sawa, mabadiliko ya kiuchezaji, kwa mabadiliko ya maingizo ya wachezaji kwa kipindi cha pili, na ingizo la mchezaji gani ambalo uliliona lilienda kuwa favorite kwenye timu, na baada ya kutoka nani timu iliharibika wapi ama timu ilipoa wapi kwa namna ambavyo kocha alizifanya sabu zake?
Nafikiri umuhimu wa mchezo ndio umepelekea mchezo kuwa mgumu, kwa sababu kama sisi tunavyotaka point, Ethiopia nao wanataka point. Ni mechi ambayo kila mtu ana nafasi ya kufuzu. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sababu tuna michezo mingine mitano mbele, naamini kabisa tunakwenda kufuzu. Siwezi kuzungumza sana kwenye mechi ya kwanza. Kumbuka wachezaji wa timu ya taifa huwa hawakai pamoja. Kila mchezaji anatoka kwenye klabu chake, kwenye klabu yake, anafika wanakwenda kuungana, hawana hata wiki mbili hawa wachezaji kutokea wameungana, hata wiki haijaisha. Kwa hiyo kila mchezaji anakuwa na mentality yake uwanjani, kila mchezaji anakuwa na kile alichotoka nacho klabuni. Kwa hiyo walimu wa timu ya taifa wana kazi ya kuunganisha timu iweze kucheza kitimu, tuweze kupata kutengeneza nafasi nyingi, tuweze kupata magoli mengi. Nafasi tunayo sasa hivi, timu inaingia wiki nzima hii kambini, tunakwenda nafikiri mechi tunakwenda Guinea kucheza mechi itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 10 kama sikosei. Ya, kwa kama wana muda wa kufanya mazoezi ya kuunganisha timu na kwenda kuonesha kiwango kizuri away. Sisi mashabiki tunaamini inawezekana kabisa kwenye mpira.
Kwa hiyo kwamba tutakwenda kushinda kwenye mchezo dhidi ya Guinea nyumbani kwao.
Yeah, of course sio mara ya kwanza Tanzania kwenda kushinda. Nakupa mechi tulizoshinda away. Tumempiga nani huyu Niger. Tumeenda kumfunga Morocco kama unakumbuka. Tumetoka pale tumekwenda kumpiga Zambia. Tulikuja hapa tukapoteza dhidi ya Morocco tukafungwa magoli mawili nyumbani. Kwa hiyo mimi nasema matokeo tuliyopata sisi sio mabaya. Je, tungefungwa kabisa ingekuwaje?
Kwa hiyo ni kama Stars ni wazuri sana wakiwa ugenini.
Stars ni wazuri muda wote, lakini pia kama tunavyoweza kushinda sisi away, timu nyingi sasa hivi zinakamia away. Kwa hiyo hii sio pia leo imetukamia na sisi tumeshindwa. Wametumia madhaifu yetu kwamba timu haijakaa muda mrefu, wachezaji hawajajuana. Unakumbuka sisi timu yetu inabadilisha badilisha wachezaji kidogo, lakini kwa sasa hivi kwa hii kola iliyoitwa hapa naona tutafanya vizuri zaidi.
Malalamiko yanakwenda kwa benchi la ufundi yanakuwa ni mengi sana. Unaona minong'ono ya mashabiki na wewe mwenyewe umewasikia kwa upande wako wewe.
Sijawasikia. Unajua kuna watu ambao hawajui mpira, lakini kuna watu ambao sisi tunajua mpira. Sisi tunasema hivi, mashabiki waje uwanjani. Mimi naweza nikasema hii pointi moja sisi mashabiki ndio tumesababisha, kwa sababu uwanja ilibidi leo ujae, lakini uwanja haujajaa. Ni kwa sababu ya mashabiki wa Tanzania wanapenda kulaumu kuliko kusifia. Haya, leo hii wachezaji wanaweza kusema uwanja hukujaa, walitegemea watakuta full house, uwanja hujajaa. Kwa hiyo mashabiki ndio tutaiangusha timu yetu. Kwa hiyo timu hii ikifungwa tusilaumu, timu hii ikishinda Tufurahi. Kwa hiyo sasa leo tumekosa matokeo kwa sababu ya timu. Naweza nikasema mashabiki tulikuwa wachache kiwanjani, hawajaja mashabiki kwa sababu wanapenda kulaumu kuliko kusifia. Kwa hiyo timu icheze kama inavyocheza, sisi tutaisapoti timu popote itakapokuwepo, tutaisapoti. Lakini kuna mashabiki wengi ambao hawataki kuja kiwanjani, mashabiki ambao wanasubiri kukosoa tu timu inapokosea. Lakini nasema kwamba hii timu itakuja kukaa vizuri na mashabiki watajaza uwanja kama kawaida. Sisi mashabiki tumesababisha leo timu imepata sare kwa sababu tulikuwa wachache uwanjani, tumeiponza timu.
Wachezaji gani ambao sasa wewe umewatazama umeona wamevuja jasho hasa kwenye mechi leo?
Wachezaji wote waliopata nafasi, hata ambao hawakupata nafasi, wote walikuwa na moyo nafikiri mmoja wa kuweza kushinda game ya leo. Nadhani next match hii timu itabadilika sana. Kila kitu kitakuwa wazi.
Sawa, Makame, wewe ni shabiki na mashabiki wengine pia wanakutazama. Maana yake hili ni jambo sasa la kitaifa, kwa maana kwamba timu ya taifa inatukutanisha sisi wa Tanzania wote bila kujalisha wewe ni wa timu gani, wewe ni wa timu gani. Sisi kama wanahabari tumeshuhudia mashabiki wakilalamika sana na hawajaridhishwa na matokeo, kwa maana ya kwamba hawajapenda na wamekuwa wakilaumu, hasa lawama zinakwenda kwa benchi la ufundi. Wewe ujumbe wako sasa kwa mashabiki?
Hata wachezaji hawajalizika vile vile kwa sababu uwanja ulikuwa mweupe, mashabiki hawajaja. Kwa hiyo kama ambavyo mashabiki labda wengine hawajalizika na matokeo, na wachezaji nao hawajalizika na mahudhurio ya mashabiki kiwanjani. Sare ya leo mashabiki tumeitafuta. Leo hii tungejaza ule uwanja ule wa Mkapa, nakwambia hapa isingetoka Ethiopia.
Kwa hiyo sio shida ya benchi la ufundi.
Vibe ambayo tunalo sio shida benchi la ufundi, shida ni mashabiki ambao hatutaki kuja kiwanjani, tunasubiri kukosoa. Timu isikosolewe, itacheza kama inavyocheza. Full stop.
Kwa hiyo hakuna sababu za kumlaumu kocha Hemed Morocco kwamba benchi la ufundi.
Hakuna sababu ya kulaumu kocha wala mchezaji. Mashabiki sisi ndo tumefungisha timu, ndo tumepata sare kwa sababu ya mashabiki, hatutaki kuja kiwanjani. Kwa hiyo kama hatutaki, tuiache timu icheze inavyoweza. Ushaelewa? Timu iwe huru, si timu itengenezwe, walimu wasiwe na pressure, watengeneze timu kama wanavyotaka ili siku moja mashabiki hawa hawa watakuja. Ndio maana kuna kipindi rais wangu Wallace Karia alisema kuna watu wanaitwa hawaitiki, lakini ipo siku watakuja kuitika kati hawajaitwa. Twendeni na hii timu.
Sawa, kwa kumalizia dakika mbili za mwisho Makame. Mashabiki pia nao wamekuwa na maneno yao ya kwamba kwa nini wamekuwa wanaitwa mashabiki wachache ambao wanasafiri na timu za taifa, na kumekuwa na mjadala kwamba kwa nini wanaitwa mashabiki kadhaa tu hao hao kila mechi wanaitwa hao hao ndio wanasafiri, wakati tunaoshabikia timu ya taifa ni wengi. Wewe sasa ukiwa mmoja kati ya mashabiki ambao pia huwa unasafiri na timu ya taifa.
Mimi hiyo sijaisikia. Alafu sijaona hiyo, sijaisikia kabisa.
Sawa, kwa hiyo unawaambia nini sasa ujumbe wako?
Mimi naweza nikasema tu kwamba timu tunaisupport wote. Simba huwa wanasafiri na mashabiki, wanashabiki na wanasafiri na uwanja wa Mkapa wote. Yaani kila kitu kina muda wake na kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana bahati yake.
Kwa hiyo umesema kwamba mechi ya leo mashabiki ndio ambao wamesababisha haya matokeo.
Hatuwezi kufanana. Yes, mashabiki tumesababisha kupata sare hapa. Nasema kabisa kwa sababu kama hamasa TFF wamehamasisha sana, wameposti sana.
Kiwanjani.
Viongozi wetu wa Simba na Yanga, viongozi wetu wa Simba na Yanga wamehamasisha sana, lakini mashabiki mahudhurio yao yamekuwa madogo.
Kiingilio 2000.
Wanategemea nini? Hawa watu wamezoea kulaumu. Kwa hiyo timu ifungwe, yeah, timu ifungwe walaumu.
Kwamba watu walikuwa wanasubiri kwamba waone matokeo wakosoe.
Kwa hiyo hatuwezi kuishi kwenye mpira wa namna hiyo. Tuwaunge mkono tu viongozi wetu. Mbona wanaongoza mpira vizuri tu. Timu zetu za vilabu zinapanda, lakini pia hata Taifa Stars inapanda. Leo huwezi kufanisha na Burundi Taifa Stars.
Wanaosema kwa nini hajaitwa Simon Msuva, kwa nini hajaitwa Mbwana Samatta? Hii mechi ilikuwa inamtaka Msuva, hii mechi inamtaka Mbwana Samatta. Wengine wanasema, wengine wameenda mbali wanasema hii mechi hata Awesu alistahili kucheza.
Benchi la ufundi lina kazi yake. Kuhusu Msuva siwezi kuzungumzia kwa sababu kila mechi ina mahitaji. Hizi mechi mbili mwalimu ameangalia mahitaji ya timu yake. Ushaniona? Kwa hiyo hatuwezi kumpangia. Mimi kwangu mimi nasema walimu wanafanya kazi nzuri, benchi la ufundi linafanya kazi nzuri. Na hawa wachezaji walioitwa sio kama hawa walioitwa watacheza milele Taifa Stars. Na ambao hawajaitwa sio kama watu waitwa tena. Makocha huwa wanaita wachezaji kutokana na mahitaji yao. Kama tumecheza mechi ya kwanza, unaonekana kuna pengo la Msuva, anaweza kaitwa. Huwezi jua.
Ongea sasa na Watanzania kuelekea michezo yetu inayofuatia.
Tuje viwanjani, dua tuzipeleke huko Guinea, Tukashinde.
Watu washakata tamaa.
Lakini timu ikicheza hapa tuishabikie, tuishangilie, tujaze uwanja. Tusipojaza timu ikifungwa tusilaumiane.
Kwa hiyo mchezo wetu unaofuata ni dhidi ya Guinea?
Yeah, of course tunakwenda kucheza Guinea. Tunaenda kuwafunga. Sio mara ya kwanza kuwafunga Guinea. Tumewahi kuwachapa hapa. Kwa hiyo tunakwenda kuwapiga tena, haijalishi Guinea gani, sisi tunaangalia Guinea yoyote. Ije Equatorial, sio Bissau, yoyote sisi anakaa hapa. Ushanielewa? Kwa hiyo sisi tuko vizuri sana Taifa Stars. Mimi nashika bendera ya timu ya taifa nasema tunakwenda kushinda kwao.